Recovery kwa maana wale ambao walitumika kwenye dakika zote 90 wana recover yao, na hawa ambao hawakucheza kabisa na wao wamefanya recover, lakini kuanzia kwenye warm up tumefanya pamoja, tutakuja kwenye recover ile tutafanya, lakini baadaye tutawatenganisha wale ambao wametumika, watakuwa wanacheza kwa small side game za kawaida, kwa maana ya kurudisha mwili katika hali nzuri, na hawa wengine watabidi watumie kwanza kwa intensity kidogo kwa ajili ya kurudisha ile hali kuendana na wenzao. Kwa kiasi kikubwa, kwa maana wamejituma, kila mtu alijitoa kwenye nafasi yake na maelekezo waliopata walijitoa, ila haikuwa tu bahati ya kwetu, kwa maana tukapoteza ile mechi. Lakini naamini kwa mazoezi tumefanya na zile makosa matatizo tuliyaona yaliyojitokeza, tunafanyia kazi mazoezini. Naamini mechi inayofuata tutafanya vizuri. Sisi tuko tayari kama wanajeshi, tunapambana, tunahakikisha tunarudi nyumbani na ubingwa. Kwa hiyo wasinyongee, kwa maana mechi moja na kuna mechi nyingi tumeacha, kuna mechi nne, naamini zote nne tutacheza na tutapata matokeo mazuri. Kwa hiyo wasisite kuangalia, hata ikiwa usiku wa saa ngapi, wao waamke watazame, hii ni timu yao na sisi tunapambana kwa ajili ya Watanzania wenzetu.
Kwanza kwa majina naitwa Meja Esther Joseph Lioba, mwenyekiti wa timu ya JKT Queens. Tangu kufika hapa timu ya JKT Queens imeendelea na maandalizi. Inaendelea vizuri na maandalizi, japo mchezo wa kwanza tayari tumeucheza, tumeupoteza, lakini bado timu iko vizuri. Kwa upande wetu kama viongozi, utawala wote uko vizuri, mahitaji yote ya wachezaji yako vizuri, hakuna kitu ambacho kinakosa ambacho timu itasema kwamba itasababisha kwamba timu ishindwe kusonga mbele. Kwa hiyo kwa kesi hiyo, kwa sababu utawala uko vizuri sana katika timu ya JKT Queens, naamini tunakwenda mpaka finali. Hapa bwana kuna vyakula viko vya aina tofauti tofauti na almost vyakula vyote wachezaji wanavipenda mno. Yaani ukihitaji matunda unayapata, ukihitaji yogurt wachezaji wanapata, ukihitaji juisi, kila kitu kinapatikana. Ni kazi ya timu tu kufanya kazi yake, lakini utawala uko vizuri mno. Kipindi hiki nadhani hata wewe mwenyewe ni shahidi, unaona watu wanajaa sana. Manake ni nini? Manake ni kwamba soka la wanawake sasa hivi limekuwa na limekuwa, yani ina maana ni soko. Kwa ndio maana unaona watu wengi wanajaa kushangaa mpira wa wanawake. Yeah.
Neno la mwisho.
Neno la mwisho kwangu ni kuendelea kuwaomba Watanzania waendelee kutuombea, wasikate tamaa. Timu ya JKT Queens iko vizuri na tunaamini inakwenda kufanya vizuri.